Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Tuiangalie haya maandiko. Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 6. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo muliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa tabu na kwa masumbufu. Usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimwelemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi tufanye nafsi zenu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa hapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twaagiza hao na kuwaonya katika jina la Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Baadaye nini kujishughulisha na mambo ya watu wengine? Kufanya kazi ndiyo heshima yako, ili uheshimike, ili ukubalike na jamii. Hebu jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Nasema jitahidi kufanya kazi kwa bidii. Kazi ndio utu wa mtu. Wanaposema yule mtu ni mtu, yani sio kwamba, yani kazi inamkamilisha mtu. Bila kufanya kazi na kuambia, utalaumu watu sana na utawachukia watu sana. Usipofanya kazi utawachukia watu sana. Utawaona watu hawakujali, utawaona watu hawakupendi, yani utaona watu hawana huruma, wana roho mbaya, maana unalala na njaa wala hawakusaidii, hawakupi chakula. Yani wakati fulani unakosa mavazi, wenyewe hawakuoni. Utawalaumu watu sana. Lakini siku ya leo Roho amenipa ujumbe, kila mtu awe na kazi yake ya kufanya. Naomba usidharau kazi, wala usidharau kazi, wala usichague kazi. Unataka kazi nzuri na mbaya hauna. Mwingine unasema siwezi kufanya kibarua. Kama levo yako ni ya kufanya kibarua kwa mtu, fanya kibarua. Huwezi ukakataa kufanya kibarua wakati masaa yanahesabika yako 24. Haya masaa yamegawanyika mara tatu, kuanzia asubuhi yani mpaka saa 8 fanya kazi yako. Kuanzia saa 8 fanya kazi ya Mungu. Masaa mengine hayo 8 hayo yanayoishia pale saa 12 pumzika. Asubuhi tena nenda kafanye kazi. Hatujaja Tunduma kustarehe hapa. Mwambie rafiki yako Tunduma sio pa kustarehe bwana. Mwambie Tunduma ni mji wa kazi. Mwambie Tunduma ni mji wa kujishughulisha. Mwambie Tunduma ni mji wa kuwahi asubuhi kwenda kutafuta mkate. Mwambie katafute kazi, haitakufuata nyumbani. Nasema katafute kazi, haitakufuata nyumbani. Kazi haifuatagi mtu nyumbani. Paulo analionya hili kanisa mpaka Ninawaonya katika jina la Yesu. Nasikia huko kwenu kuna watu wanaenda bila utaratibu, hawana utulivu, wamekosa utaratibu. Akasema tena, ninawaagiza asiyefanya kazi na asile. Huyu anayeagiza ni mtume, na anasema mimi nilipokuja kwenu mimi sikumwelemea mtu, usiku na mchana tulifanya kazi, hatukutaka tumwelemee mtu. Na mimi ninakuambia fanya kazi za mikono ili uone Mungu anakubariki. Mungu anabariki mtu anayefanya kazi. Mungu habariki mvivu. Ili uone Mungu anakubariki, tafuta michakato ya kazi. Nenda field katafute kazi, nenda katafute vibarua. Ukifanya kibarua, ukipata hela, nafanya kazi kwa malengo. Nasema fanya kazi kwa malengo. Ukipata fedha, umefanya kibarua, usile zote. Kuna kesho ipo. Kesho inakusubiri. Mwingine unapata hela, yaani unapata hela nzuri ya kutwa. Leo nimepata 20,000 kutwa, mtu 20,000 anaipukutisha yote. Yaani amepata 20,000 anasema leo sijala kitimoto muda mrefu. Kitimoto uko wapi? Nipe kilo, weka na ndizi. Haya, kilo ya kitimoto 10,000, weka na ndizi 6. Niletee na soda nishushie. Nimeteseka, sijapata hela wiki. Yani leo Mungu ameniona, leo nijipongeze. Hizi umepata ni mtaji bwana, 20,000 ni mtaji. Nasema 20,000 niliyopata ni mtaji, yani chukuage, yani kwamba leo nimepata 20, ninakula 5,000, ninaacha 15, kesho naamkia tena kwenye kibarua, ninapata tena 20, ninakuwa na 40, ninaamkia tena kesho kwenye kibarua cha kutwa, 20,000 hii hapa, 60 hizi hapa. Ndivyo kakapito kanaendelea kukua kidogo kidogo. Watu unaoona wamefanikiwa walianza chini, walifanya kazi kwa watu, walichekwa, walidharauliwa, lakini leo wanaheshimiwa. Heshima haiji hivi hivi mpaka ujitese. Hivi ninaeleweka? Nasema heshima mpaka uone watu wanasema shikamo, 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 zinakuja umeumia kwanza. Yaani kama hujaumia utasema mimi wananidharau, yaani mimi ndio mkubwa kwenye familia, wadogo zangu wananidharau. Wewe wanakuheshimu na nini wewe? Unawasaidia nini wewe? Mchango unasema sina wa familia. Wewe tufanye hivi jambo hili kwenye familia sina, maana huna kazi ya kufanya alafu unataka wakuheshimu. Una mchango gani ili upate heshima? Heshima inasababishwa. Wewe, heshima inasababishwa. Nakwambia tena, heshima inasababishwa. Unataka kuheshimiwa, kubali kuumia kwanza saizi. Fanya kazi. Mnasikia watu wa Mungu? Nasema fanya kazi. Na acha ile kuchagua kazi ni roho kamili na yenyewe. Inawatesaga watu. Nachagua kazi, mimi siwezi. Nianze kuuza vibama, siwezi. Mimi siwezi. Nianze kuuza mkaa, siwezi. Mimi siwezi. Yaani mimi niende kwenye kibarua Iboya nikakae pale, ni kujizalilisha. Wewe umekaa nyumbani kwako huko ndio ujizalilishi. Nenda kwa pale, wenzio wanakaa pale wanasubiri kazi, wanakimbilia magari, wanaingia, anaenda kufanya kibarua, anarudi. Kwanza mimi nikafanya kibarua ya kazi. Acha kulalala, acha kulala. Hao wanawake hao wanawake tulionao hao. Na wenyewe atakudai soda. Atakudai soda. Hajui mmeshinda naye hapo hapo anataka soda. Sasa wewe na mwanamke, neno ambalo nalichukia ni sina hela. Sina hela. Hajui mmetafuta. Yaani ukitoka ukienda mjini ukirudi, umekosa umepata, nataka hela. Sasa wewe usemage sina. Atakuchukia. Na mwambie baby, baby. Baby na njaa. Hakuna cha baby na njaa.
Tufanye kazi watu wa Mungu. Nasema tufanye kazi watu wa Mungu. Tufanye kazi hapa duniani, tufanye kazi. Yesu bado, bado, bado. Akija asija, mwingine ana hamu Yesu arudi haraka kwa ajili ya tabu zake. Mambo yamekuwa magumu. Mbona fikiri hadi wewe mtu wewe anakaa na kwenye kiti kinazunguka tu hivi anashika na Yesu aje haraka wa nini? Mboga anakula nayo itaka. Si iliyopatikana. Hamtaki Yesu aje haraka kufanya nini? Mungu atusaidie. Na buni vitu, buni vitu, buni vitu.
Amina.
Nasema buni vitu. Buni michakato, buni michakato. Nimekuja kufundisha hapa, nilifundisha somo la sabuni hapa, kutengeneza sabuni. Nana na kiwanda nyumbani. Wewe one hiyo. Imeandikwa utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, ujasiriamali wa kiwanda nyumbani kwako na soko ni mtaani kwako. Kiwanda ndani kwako hapo, soko mtaani kwako huko huko. Nimefundisha bure bila tamia, bila soda, alafu bado watu wapo. Unawaza nini? Unataka hela ikufuate? Katengeneze sabuni, nenda nazo mtaani. Sabuni, zungusha sabuni, wewe unafikiri unauza mboga mboga humo wa hawana akili. Nipe ni mnafu. Sio ya leo leo leo. Wewe unaogopa kupiga kelele sokoni. Nenda mtaani. Mwingine anakufuata tu huko huko. Nyanya nyanya amewafuata. Matembele soko amewafuata watu majumbani. Ameyachukua sokoni huko. Matembele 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 matembele. Mboga maboga mnafu huko mitaani huko anapiga kelele unafikiri zimemtoka lakini zinaingia. Tuko tunasema maisha magumu. Yaani mwe maisha magumu, mwe Mama Samia huyu, Mama Samia hata kuletea hela nyumbani. Nenda kahangaike, nenda kajitume. Nenda kachafuke, urudi umechafuka, umerudi na hela. Tulijitoza mpaka kwenda kufukua majalala. Unafukua jalala, unalifukua kwa siku matatu. Lakini hela zinaingia, hazijaandikwa jalala. Sasa kuchagua kazi. Huu mji sio wa kuchagua kazi. Ukichagua mji huu utachukia watu. Ukichagua kazi mji utachagua. Huu ni mji wa kazi, ni mji wa pilika pilika, watu hawalali huu mji huu. Hawalali. Shuka wewe custom kule. Ushuka sana sana watu wako kokota mchele, wanaokota mchele watu wale. Watu waanze kula tena. Masaa 24. Mtu boda anafanya masaa 24. Wewe unajua unafanya 26. Ukilala saa 4 basi usiku umefika. Wenzio ndo anashuka na mchele. Anaenda kuitafuta hela. Wewe nikwambie mpaka umetoka, mpaka umepambana. Ya mpaka umetoboa, umejihangaisha. Yaani mpaka ukatokeza na ukaitwa ni mtu katikati ya watu, umeyapata maumivu. Naomba fanya kazi watumishi wa Shalom. Unaenda kununua vibode, una malengo, mbolea zinakutaka, mbegu zinakutaka. Utafanya ujinga wa namna kama hiyo? Naomba tujitume kufanya kazi watu wa Mungu. Naomba tufanye kazi, fanya kazi na ufanye kazi kwa malengo. Na uchukie kama malengo hayajatimia. Naumia sasa, mwaka unaisha, nimefanya nini? Mwaka unaisha, niliyoyapanga yamefanikiwa na kwa nini yamekwama? Ni wapi nimefeli? Sikupata hela, na kama nilipata hela zilienda wapi? Nilifanyia nini? Una kipi cha kueleza kwenye mpango wako? Haya, niliua mpango huu, lakini nilichokifanya mbona cha maana? Niliahirisha kujenga, lakini nimefungua mradi huu unaniingizia hela. Hapana, kwa mradi huu hapana, si hela yangu nimeweka hapa. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Tunduma hii tuko boda, tena tuko kwenye boda kubwa ambayo ina ligi za kimaisha. Tunduma hii ni Changanyikeni, makabila mbalimbali yako hapa. Sisi tunapokea watu wa kutoka sehemu mbalimbali hapa, na kama tuko hapa, naomba tuchangamshe akili, sio watu wanahamia tu, ni mgeni anatoboa, mwenyeji upo tu. Nilikuja zamani hapo, ulikuja zamani umefanya nini? Ulikuja zamani una nyumba za wapangaji ngapi? Ulikuja zamani hapa una bajaji ngapi? Ulikuja miaka mingi hapa una bodaboda ngapi? Wewe ulikuja zamani, huyu aliyekuja mwaka jana anamiliki bodaboda.
Maisha ya kulizika rizika. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Simamia na uwe na nidhamu, na nidhamu na hela, uwe na nidhamu. Uwe na nidhamu na hela. Hela inataka nidhamu. Unasema haipo huku ipo. Yaani hela inataka nidhamu. Yaani usipokuwa na nidhamu utakuwa ni mvujaji, utakuwa ni mharibu mipango. Mipango itakuwa inaishia njiani. Hela yoyote unayoipata nikwambie ni hela. Iwe ni 1000 ni hela. Wewe angalia benki. Sema benki mimi imeshoti 100. Andikeni tu hapo 20,000 imeshoti 100. Uone kama atakuelewa. Hata kama ni senti 50 imeshoti, weka jaza pale. Wewe unaona unadharau hela. Hela sio ya kuidharau, hela yoyote ina thamani. Na hela yoyote ukiitunza kidogo kidogo, baadaye baadaye haba na haba hujaza kibaba. Kidogo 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 kidogo, baadaye kinakuwa kitu kizima. Usisubiri mimi nikija kupata tu milioni 1 nitafanya biashara. Tukujaribu kwenye 10,000, una uwezo wa kufanya biashara? Unaiheshimu 10,000, unaiheshimu 5,000, unaiheshimu 3,000. Kama unaweza ukadharau 3,000, hata milioni 1 hiyo ndio tutakukuta Tunduma hapa, tutakushikia mbali. Hata kukuta hapa. Hata kukuta. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Tunatamani Mungu atutoe kutoka kwenye hatua moja na kwenda hatua nyingine, lakini je, tumekaa kwenye position gani? Sio kila hela ni ya Manzese. Nyingine sio ya kwenda nao Manzese. Na acha kushindana na watu kuvaa kanisani hapo, utapata shida. Wala, yani yule alikuja na kapya na mimi naenda. Utakuja hapo utakuta mwingine amesuka nywele imeenda huko. Siku nyingine Jumapili ameiwekea huko. Jumapili nyingine ameweka hapa. Tuone kama utaweza. Target yako ni nini? Malengo yako ni nini? Umetarget nini? Na unasema ushiki hela. Hizo hizo unazoshika ndio hela hizo hizo. Mwambie rafiki yako unazoshika ndio hela hizo hizo. Mwambie ndio hizo zinafanya watu wawe mabilionea hizo hizo. Na jitahidi tu, mwambie jitahidi kumekimeki. Hamisi patagi, nikija kupata nyingi, nidhamu na ndogo kwanza hizo. Ukiwa na nidhamu na ndogo hizo, una uwezo wa kudhibiti zile nyingi. Tukukalishe kwenye ndogo hizo, tukukalishe kwenye kazi ndogo, ukaiheshimu ndogo, kazi kubwa na uwezo wa kuiheshimu. Si unataka kazi kubwa na ndogo hauna. Na nilisema tunapoanza kwamba mwaka wa kutokea huu, tunapoanza mwaka nilisema jamani, fanya kibarua, pata shamba, kodi shamba. Fanya kibarua. Wote mkupata hela za kukodi mashamba, si mlikula zote hela mlizopata. Unasema mwakani, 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 kesho, kesho, mpaka leo nyani hana nyumba. Kesho, kesho hiyo. Hapana. Wewe chukia na chukia na kitu ambacho kichukie, chukia umaskini. Umaskini haufai. Nasema umaskini haufai, yaani haufai popote pale, haufai. Uchukie, chukia umaskini. Umaskini unakuonyesha kama hauna akili. Yaani hata usome kama nakuambia wewe ni maskini, unaonekana nasema ni msomi lakini hana chochote. Kwa kumbe yani ili uonekane wewe ni chochote, unaona mtu hajasoma anacho mkononi. Kwa sasa unaweza nikwambie umaskini ni shida. Utaona hata mkono unanyimwa kwenye familia, hawataki kuchangia hoja, wanasema nataka tusaidie nini wewe? Na yeye imemsaidia. Mkono, mkono. Hey, niko hapa. Mwenyekiti anasema nimekuona. Mungu atusaidie. Wameninyima mkono, nitaka kuchangia. Uchangie nini? Unataka kuchangia? Huko kuchangia hoja watu wanaendelea na mijadala mingine.
Wanaona hoja yeye mwenyewe imemsaidia nini? Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Tujifikirishe, jifikirishe, jifikirishe. Paulo anasema asiyefanya kazi na uwe unaenda kwa utaratibu. Sawa watu wa Mungu? Sawa watu wa Mungu? Mimi mwenyewe mchungaji na utaratibu. Labda unaona anazurura zurura kwenye kaya kaya za watu. Hata madukani nilipo target kwenda ndio hapa hapa. Nikimalizana na huyo mtu naondoka. Yaani najidiscipline. Yaani mimi mwenyewe najidiscipline. Najicontrol mwenyewe, jicontrol mwenyewe. Yaani onyesha kwamba uko busy, onyesha kwamba muda umekuacha. Onyesha, heshimu muda. Heshimu muda, siku ina masaa machache. Utashangaa hujaingiza chochote, imefika giza. Na njaa haisemi zimeingia haijaingia. Umekosa hela itaumi, nataka ule. Na njaa inaleta hasira. Hamwezi mkacheka. Tunacheka hapa tumeshiba, tumekunywa chai. Hata hizi amina umekula. Ungeona huyu mchungaji anasema tu, tunasema amina amina, tumechoka, njaa inauma. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Nasema tena Mungu atusaidie. Popote unapoenda, popote utakapoenda, wasianze kukukadiria kadiria kwamba huyu atakuwa ni wa sehemu fulani. Unajua mazingira ya muonekano wa mtu yanamuonyesha huyu ametokea sehemu fulani. Kuna mazingira unaweza ukawapiga chenga watu. Unaposema nimetokea, sasa hapana we. Kweli. Ukikuta sema kweli, yani haufanani na wakule. Haufanani. Wachanganye watu. Tunaenda kwenye mikutano humu. Tunaenda kwenye mkutano humu. Unaona tu kwamba hao kuna sehemu wametoka. Unaona? Utaona tu sare wao, utawaona tu, utawaona. Utaona tu sendo wao, utawaona tu kwamba kuna sehemu wametoka. Wachanganye watu. Na huwezi ukawachanganya watu bila hela. Yale yale wanaonunuaga wa mjini, yale yale na wanaenda kulitungwa, nipe hilo moja. Unaliweka hata kama limekaa kama mfuko, lakini limekaa. Alafu waone na wewe. Sio kwamba tujichoreshe kwa hali zetu za maisha. Tujichoreshe kwa yani watu wanatutazama, yani tunafikiri tulikotoka tumechoka, yani maisha ndio yanayowaambia watu kwamba huyu alikotoka ametoka jangwani. Ametoka kukame. Nini kinachoonyesha muonekano? Sasa nataka hapa Shaloma, na mnanifurahisha leo. Naona kila watu wameweka sura zote zinafanya hivi. Kwamba kwa kweli wameshiba. Wameshiba. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sitaki wavivu hapa. Hili ni tangazo, namaliza ujumbe. Sitaki wavivu hapa. Sitaki wavivu, sitaki. Sitaki. Sitaki watu wa kulala. Unalala saa 5, umelala saa 5 mchana, nijinyoshe. Wewe unajinyosha, watu wanaingiza huko hela wewe. Leo nimeona nipumzike. Wewe unapumzika, unaumwa wewe ni mgonjwa. Unapumzika, unapumzika Katunduma hapa. Wewe unapumzika, una raha gani mpaka unapumzika? Unapumzika, ada zinakudai, unapumzika, kodi inakudai ya mezani, unapumzika, daftari za watoto zinatakiwa, shule inakaribia kufunguliwa, wanataka daftari, nataka la msomi, nataka kwaya tu, wanataka si kwa nini, wanataka watoto. Wewe unasema nataka kupumzika, unapumzika nini? Unapumzika. Una raha gani ya kupumzika? Fanya kazi rafiki yangu. Katafute kazi, uliza kazi. Tunaulizaga kazi si mwanza. Naomba kazi, yasema uje kesho. Leo wamejaa, kesho na wai, yana kwa wa kwanza nimefika. Oh, umewahi. Anzia hapo. Unahangaika kutafuta kazi. Mafundi wanakojenga, katafute kazi. Wewe ni fundi? Hapana, mimi ndaka wewe. Haya, haya basi. Uwahi kesho. Umewahi, umefanya kazi, Umepata hela haijaandika Ndaka Boy, hamna, imeandikwa 10,000 shilingi. Sasa wewe vitu naanza kutamani vitu ambavyo sio vya kutamani, vya kununua unatamani. Jifikirishe kwamba sasa mwaka huu 2025 nimefeli, naenda na 26 hii nimepanga kwamba nianze kazi yangu mwenyewe, nimechoka na kazi za watu. Unaanza kazi yako. Malengo nilipanga, kazi ninayopanga kuifanya naanzia mtaji kadhaa. Unauliza, uliza, uliza kwa watu waliofanikiwa, usiongee na wachovu. Kuna watu wengine yani mpaka mawazo yanaumwa, unataka kupata mawazo kwa huyo mtu. Yaani yeye mwenyewe amechoka, anakuambia Tunduma hii ngumu ngumu. Wewe Tunduma hii ndio watu wanatoka tena, unasema ngumu. Watu wanahamia Tunduma hii. Tunduma hii yani imebadilika, haijabadilika, ila watu wanazidi kuongezeka. Wajanja wanakuja wengi. Tulikuwaga wachache. Wewe si mwanzo tumekaa transformer pale, tutakuta mnahesabika mafundi. Saizi pale ni shule, watu wamekaa pale. Kila mtu na mwiko wake. Mwingine anajua hata kunyosha na mwiko yuko pale. Yuko pale. Anasubiri. Wewe fundi ndio. Haya, twende. Nimewachukua mpaka wengine na nao site. Jenga hapo, katika ukuta nafanya hivi. Wewe ni fundi? Naona mchanga wa huku au nani? Sio mchanga. Wewe fundi wa kuchapia kujenga? Mimi wa plaster. Haya, chapia hapo. Wewe mbona lati na mchanga huu hauvuki lati? Najua tu huyu ni njaa inamuuma, moja pamalize. Haya bwana, tu hapo. Nampa hela yake. Nini? Lakini kilichomsaidia amekaa site. Sijamfuata nyumbani kwake. Wewe unataka kufuata nyumbani? Wamama changamkeni. Wamama nenda sokoni. Wamama nenda sokoni, nenda kwenye vibarua, nenda pata mitaji ya sokoni. Ona na mwenzio ameweka duka kando na sinia hapo, amechukua maembe ameweka hapo. Naomba maembe ya wapi? Ya bondeni. Ni unaminyaminya maembe ya mtu hata hela hauna. Chukua, nunua, ondoka, mwachie hela. Mwenye akili amebeba maembe ameyaweka. Wewe unasema siwezi kazi. Kazi gani nyingi tu hapo? Acha kuchagua kazi.
Amen.
Nasema tena, acha kuchagua kazi. Acha. Na mazingira yatasema yenyewe kwamba huyu hafanyi kazi, yatasema. Yatasema kwenye sadaka, tutoe sadaka, unaipukia tu wenzio, unaipukia tu wenzio, unaipukia tu wenzio, unaipukia tu. Nini? Hauna cha kutoa. Naomba tujitume kufanya kazi. Naomba.